Afisa mhifadhi daraja la kwanza Themistocles Martin Bita, nasimamia kitengo cha utalii katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Tulikuwa na programu maalum kabisa ya kuwakaribisha wanawake kwa maana ya kina mama kuzitembelea hifadhi za taifa. Kwa hiyo hili lilikuwa sio tukio la Rubondo peke yake, lakini ni tukio la TANAPA nzima kwa maana ya hifadhi zote 21 tulizonazo kwa sasa. Lakini lengo ilikuwa ni kuwafanya kina mama waone fahari kwamba sasa na wao, kwa sababu hizi ni hifadhi za taifa, na wenyewe kwa namna moja au nyingine ni wamiliki, kwa sababu sisi ambao tuko huku hifadhini tunakuwa ni tumepewa dhamana tu ya kulinda na kuhifadhi hizi rasilimali za taifa letu, lakini wamiliki ni Watanzania wenyewe. Lakini kama unavyojua kwamba kina mama wamekuwa wakibaki nyuma mara nyingi kwenye masuala yanayohusu utalii kwa sababu mbalimbali, majukumu ya nyumbani, kulea watoto, kina mama wana majukumu mengi na kumtunza mume pia. Lakini wengine wamekuwa wakifanya utalii kwa sababu labda hawafanyi utalii kwa sababu wanazuiliwa pengine na waume zao. Sasa tukiwa na programu kama hizi, hata kama baba akiona mke wake anatakiwa aungane na wanawake wenzake kwenda kwenye tukio muhimu la kuenjoy, kurefresh, anajikuta amemruhusu. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kuwawezesha kina mama kupata fursa ya kufanya utalii, lakini sisi tulifanya kwa vifurushi vya bei nafuu ambavyo watu wakijiunga wakiwa wengi inawatengenezea unafuu wa kuzimudu hizo gharama kuliko mtu akija peke yake.
Naitwa Amina Omari Saidi, ni askari uhifadhi daraja la tatu katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Napenda kuwakaribisha akina mama wa Tanzania katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani, na kuna faida nyingi sana katika kufanya utalii wa ndani na siku hiyo pia ya wanawake duniani, kama vile unapunguza mawazo, unagundua vivutio vilivyokuwa Tanzania katika hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo na mambo mengine mengi kama kuenjoy na nini. Hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo ina shughuli za utalii kama vile kuna chimps trekking, huu ni utalii wa kwenda kuwatafuta sokwe. Kuna utalii wa ziwani wa kuvua samaki, kuna utalii wa walking safari, kuna utalii wa game drive, kuona wanyama kwa njia ya kutumia gari. Na wanyama ambao unaweza ukawaona kuna tembo, twiga na boko. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wanaume wasiwe na shaka kabisa na hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, hifadhi ya taifa za Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hakuna madhara. Yaani ni sehemu ambayo ni salama kwa familia, unaweza ukaja na mke wako, lakini pia mke wako anaweza akaja mwenyewe, unaweza ukaja na familia yako yote. Na sio tu kwenye siku ya wanawake duniani, ila tunawakaribisha. Karibuni sana hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Kuna mengi ya kujifunza, mengi ya kuona na kuenjoy.
Kwa majina naitwa Jeni Barnabas, ni mkazi wa Geita. Na hifadhi hii ya Rubondo kwa kweli inatupa nafasi kubwa sisi wana wa Geita. Kwanza tunapata opportunity kubwa ya kuja kufika huku na kujionea mambo ambayo yapo hapa nyumbani, lakini pia kitu cha pili kinatupa nafasi ya kuja kurefresh, kwa sababu tunajua mambo ni mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Kuna ugumu wa maisha, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea na tuchanganya, lakini ukitoka hivi na mara moja moja inakupa nafasi nzuri ya wewe kuja kuona mazingira, unabadilisha mazingira, lakini pia inakupa nafasi wewe kuweza kufahamu vitu ambavyo vipo. Mimi sikujua kama kuna, nilikuwa nawasikia tu wanyama kama hao nzohe na nini, lakini leo kwa macho nimefika nimewaona. Kwa hiyo nawashauri pia wanawake wengine ambao wapo wasione fursa hizi labda ni za watu kutoka nje. Fursa hizi pia ni za kwetu sisi, tuanze sisi wa nyumbani, alafu hao watu wengine wa nje wanaotoka nchi za nje, mikoa jirani waweze kuwa wa pili, lakini nafasi ya kwanza yuko kwa sisi wanawake wa Geita pamoja na wakazi wote wa Geita.
Kwa majina naitwa Regina Michael, nimetokea Geita. Leo nimefurahi kuja hifadhi ya wanyama Rubondo, kuja kutalii, utalii wa ndani. Nimejifunza vitu vingi na nimefurahi kuona wanyama tofauti tofauti. Wanyama walionifurahisha ni mamba. Mamba pia ana uwezo wa kuplay part kama ya mama. Na tunapoelekea siku ya wanawake duniani, wanawake tupewe kipaumbele. Pia tunaweza tukafanya vitu ambavyo watu wasitegemee. Nahamasisha wanawake wenzangu walioko majumbani kuelekea siku ya wanawake, na washauri wao wanakuja kutalii. Hii ni hifadhi kabisa ya nyumbani, tunajifunza vitu vingi, tusikae majumbani kwa.
Kwa sababu tukikaa majumbani hatujifunzi vitu vingi. Na wanaume pia na washauri, mwanamke akitoka kuja kama hii sehemu asione kwamba amekuja kufanya vitu vya ajabu, anakuja kujifunza vitu vingi ambavyo vinapatikana Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.